Tulipata taarifa za ujio wenu kwamba mtakuja siku ya leo kwa ajili ya ni timu yani ya maendeleo ya mkoa, mkoa.
Kamati ya siasa
Samahani, kamati ya siasa ya
Kamati ya
mkoa na kamati ya siasa
mkoa
siasa ya mkoa
wilaya.
na wilaya ya Chama cha Mapinduzi, si ya Maendeleo.
ya Chama cha Mapinduzi ya. Kwa tulipata ujumbe wenu kwamba taarifa rasmi mtakuja leo, lakini tuliambiwa kama mna ziara nyingine mmepita sehemu mbalimbali, mtakuja hapa. Kwa karibuni sana. Sasa tutajua kama tunaenda kutembea maeneo ama tuna mazungumzo.
Haya.
Samahani kwanza.
Ngoja labda tumwambie, pengine hakupewa taarifa vizuri, na hili ndio nitaka mie kwanza nitetee, pengine hajapata taarifa vizuri.
Kutoa taarifa.
Kwa hiyo kwanza, hii ni kamati ya siasa mkoa na baadhi na wajumbe wa kamati ya siasa wilaya Micheweni. Mkuu wa mkoa anakuwa ni mjumbe katika kamati ya siasa mkoa, na mkuu wa wilaya anakuwa ni mjumbe wa kamati ya siasa katika wilaya. Lakini mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kazi yake yeye ni kujibu hoja za serikali ndani ya yale ambayo yataulizwa katika taasisi. Kwa hiyo katika hapa ina maana hatua ya awali ulikuwa uwape taarifa kama hii hospitali ikoje, ni ya ngazi gani, utaratibu ukoje, malengo yake iliyojipangia. Baada ya hapo wao kama watakuwa na masuala mawili matatu watauliza, au tutaendelea na utaratibu baadaye, na wao watahoji kwa mujibu wa yale ambayo wameyaona.
Haya, hii hapa kama unavyojua ni hospitali ya Micheweni, ni hoteli kwa daraja, lakini inafanya kazi kama hospitali ya wilaya, ingawa haijapanda ile daraja kuwa ya wilaya rasmi, lakini tunafanya kazi zote za wilaya zikiwemo upasuaji ya maradhi ya mama na upasuaji, yani upasuaji na yote nyingi tunafanya isipokuwa ya ubongo na kila kitu, na vipimo vyote ambavyo vinahitajika kwa ajili ya hospitali ya wilaya kama x-ray za maabara pia vinapatikana hiyo hospitali. Tunapokea wagonjwa toka ndani ya wilaya ya Micheweni na nje. Pia tuna wagonjwa wa outpatient ambao wanakuja kupata huduma tunakutoka. Pia tuna wagonjwa ambao wanalazwa ndani ya hii hospitali. Tuna walaza wagonjwa kwenye wodi ya wakina mama, pia tuna wodi yao, pia tuna wodi ya watoto, ya wanawake na wanaume. Yeah. Pia tuna eneo hili hapa mbele ndio kwa ajili ya wagonjwa wanakuja na kutoka. Kwa hiyo na hospitali inafanya kazi kwa muda masaa 24, tunakuwa ndani ya masaa 24, kwa muda wote mtu anakuja anapata huduma. Pia kuna kliniki tuna run kliniki tofauti hapa na siku tofauti, kama kliniki za maradhi ambayo si ya kuambukiza ambayo ni siku ya Jumatano, maradhi ya ngozi siku ya Ijumaa, maradhi ya kina mama siku ya Alhamisi. Ya, tuna kliniki tofauti. Pia kama x-ray tunafanya siku ya Alhamisi tu hapa kutokana na uchache, yani uhaba ule fanya kazi ni mmoja tu x-ray, kwa tumepanga siku maalum hiyo awepo yeye anafanya ni Alhamisi. Lakini ultrasound inafanyika Jumatatu hadi Jumatano. Yeah. Na akitokea mgonjwa wa emergency atafanyiwa kama ni x-ray au ultrasound, muda wote ule atakaokuja itakayohitajika anafanyiwa. Pia tunapanga wagonjwa kwa ajili ya operation hapa. Kuna siku maalum ambao tuna screen wagonjwa alafu tunawapanga waje wafanye operation, ambayo kwa wiki zinafanyika siku mbili operation hapa. Siku ya Jumatatu ni operation wa surgery, kama mfano ngiri, ile maradhi kama ngiri na ile. Lakini siku ya Jumanne tuna operation wa maradhi ya kina mama kama ni uzazi ya kina mama. Ya, nadhani in general ndio hivyo. Total wapo 114 ikiwemo madaktari ngazi ya MD, medical degree wapo watano, assistant medical doctor ambao ni AMO wapo wawili, clinical CO, clinical officer ambao ni ngazi ya diploma wapo 7, pia nurses general wapo 31 na health orderly pia 31. Tuna mtu wa radiographer ambaye anahusika na mambo ya X-ray na ultrasound ni mmoja peke yake, ya ndio changamoto hapo. Pia tuna walinzi ambao ni waajiriwa rasmi wale watatu.
Wapo 9. Sisi tuna mtu wa data mmoja. Ya, hao ndio za juu ya wafanyakazi wa hapa. Wa radiographer ultrasound yuko mmoja peke yake, kashaomba likizo mara mbili, anasubiriwa ni hapa kazi hata likizo. Ya, kwa hiyo tuna changamoto sana kwenye wafanyakazi.
Afisa mdhamini hapa.
Ya, yupo.
Hamisi Shame, ndo katibu ya siasa, itikadi na uenezi wa wilaya ya Micheweni. Nashukuru kwanza uwepo wa uwakilishi wa afisa mdhamini. Moja, hapa pana maelekezo ya makamu wa pili wa rais. Alifanya ziara na akaagiza stahiki za wafanyakazi, na nashukuru Mungu nilikuwepo. Alikwenda mpaka kule akafanya kama mkutano fulani, akazungumzia stahiki za wafanyakazi ziondoshwe haraka sana kwa kadiri hali itakavyoruhusu. Nilitamani kujua tokea Mheshimiwa Makamu atoe maelekezo yale yametekelezwa kwa kiwango gani specifically kwenye wilaya, kwenye hospitali hii ya wilaya ya Micheweni. Lakini jambo jingine ni masikitiko. Tupo kukagua utekelezaji wa ilani. Moja kati ya jambo muhimu sana ambalo linatuumisha kichwa sisi wajumbe wa kamati ya siasa ama viongozi wa Chama cha Mapinduzi ni namna ambavyo ilani ilisema tokea miaka hiyo kwamba hospitali ya cottage hii Micheweni inatakiwa ipandishwe daraja kwa hospitali ya wilaya. Lakini kila siku tunazungushana zungushana, madaktari kidogo, majengo hayajatosha, sio ndio kitu gani? Lakini naamini wenzetu wengine wafanyie Unguja. Nilitamani afisa mdhamini awepo. Kwa hiyo hapa natamani kwanza niambiwe kipi ambacho hakijakamilika ili sisi tuitwe hospitali ya wilaya. Baadaye nitakuwa na maswali kadhaa. Mkiniambia ni wafanyakazi, kwamba miongoni mwa sababu wafanyakazi wawe wengi, itabidi mnijibu mnahamishaje, hamtupi mwengine, wakati mnajua kabisa azma ya serikali ni kupandisha daraja hichi.
Haya. Mimi jina langu Sabra Salum Suleiman kutoka idara ya tiba na mwakilisha afisa mdhamini kwa leo. Kuhusu stahiki za wafanyakazi, ni kweli kuna malalamiko kuhusu malimbikizo ya likizo pamoja na overtime za wafanyakazi au saa za ziada, lakini wizara imejitahidi kwenye mwezi wa Juni imelipa wafanyakazi ambao kulikuwa na malimbikizo ya pesa za likizo wa asilimia kubwa kidogo, ingawa bado kuna malalamiko, lakini ni wafanyakazi 100 wamelipwa pesa zao za likizo, na pia imetoa agizo kwa kila hospitali au 100, sio hospitali ya Micheweni tu, wafanyakazi wote hospitali zote tano. Kwa hiyo bado kuna majina ya kila hospitali ambayo yamekuja wizarani ambao wanadai pesa zao za likizo, lakini kutokana na pesa iliyopo wale watakuwa wanalipwa kidogo kidogo mpaka angalau tuondokane na hili tatizo la likizo. Na kuhusu malalamiko ya saa za ziada, hii inatokana na hospitali yenyewe namna inavyojipangia. Wana bajeti zao, wanapanga na wao kulingana na ile pesa itakayotolewa kwa maana ya overcharges OC, zikitoka wale ndio wanajipangia. Wafanyakazi hao wana majina wameyatayarisha, ndio wanaodai pesa za malalamiko yao ya pesa za ziada, kazi za ziada. Kwa hiyo wanalipwa kidogo kidogo, lakini changamoto inakuja ule mgao wa fedha, ama unachelewa au mara nyingine haupatikani. Lakini mara tu unapopatikana, wanatoa, wanalipa kidogo kwa wafanyakazi, wananunua chakula cha wagonjwa, wanatizama priorities. Ni hivyo.
Sifa za kuwa hospitali ya wilaya
Kuhusu hospitali ya wilaya, kwanza changamoto kubwa ni ya wafanyakazi.
ambazo hatujatimiza.
Wafanyakazi hawatoshelezi kwa kada zote, wapo wachache na malalamiko yako kwa kila hospitali. Lakini kutokana na hii hospitali ya Micheweni, na sasa hivi tukitizama walivyotokea na toka ile agizo la Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, kuna activity tofauti au huduma tofauti ambazo zimeongezeka. Kwa hiyo wafanyakazi pia wanahitajika wa ziada, Lakini wafanyakazi kama mnavyojua, bado Mheshimiwa Rais alitoa agizo la kuwa bado kukatisha ile, ingawa ilitoka ile kama kuna wafanyakazi wa afya wataajiriwa 180 tukawa tunategemea tutapata, lakini bado. Kwa hiyo tukipata wafanyakazi wakiongezeka, hilo litakuwa moja. Lakini kutokana na huduma pia kuongezeka hapa, jengo pia halitoshelezi. Kwa hiyo mpaka utanuzi wa jengo, maana tukichukulia nafikiri tukienda kama mtatembelea, tukienda wodi ya wazazi mtaona. Wazazi hapa zamani walikuwa wakizalishwa wachache sana, lakini sasa hivi huduma zimeboreka, watu wanakuja zaidi. Kwa hiyo haitoshelezi hata hiyo pia.
Nilisema jawabu ikiwa ni wafanyakazi, itakubidi uniambie kwa nini mwatuhamishia wafanyakazi.
Kwa kutoka
Ni adabu, ni utaratibu, au ndio niyo demotion, ni kitu gani? Kwa sababu kama tunahitaji hospitali hii hospitali ya wilaya, na miongoni mwa changamoto ni wafanyakazi.
kuondoshwa kwa wafanyakazi si kwa adabu, ni jumla ya taratibu. Inawezekana hapo umehisi pana mapungufu, lakini pengine hospitali nyingine tuchukulie Wete au kuna upungufu wa ziada wa mtu yule wa zaidi kuliko hapa. Kwa hiyo tukiangalia Wete inafanya kazi kama ni hospitali ya mkoa. Kwa hiyo tunamuondosha hapa kumpeleka kule ili kukava zaidi pale, kwa sababu mtu kutoka hapa na baadhi ya huduma bora zinapatikana pale zaidi, ndio maana anaondoshwa daktari au mfanyakazi yoyote, si kwa adabu.
Unajua, utanisamehe, niache RC.
Siwezi kukuachia.
La ilani lina muda mrefu tokea Dr. Sheni, na miongoni mwa maelekezo ya serikali ni wafanyakazi. Mnatuhamishia ili iweje? Maana yake muboreshe Wete, Micheweni kwanza ibaki, kitu ambacho mimi binafsi kinaniuma. Baya zaidi, Mheshimiwa RC anaitwa afisa mdhamini na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa mbele ya katibu ya wilaya, anasema akishamua msimamo wake hapingi. Yeye ni nani? Yeye ni nani mpaka akatae ushauri wa Chama cha Mapinduzi? Na ndio maana nasema nilitamani afisa mdhamini awepo, lakini kwa bahati mbaya hayupo. Anaambiwa kabisa, kwa sababu kuna jambo hili, hebu sitisha kidogo. Siku ya pili tu afanyaji wavo yeye hivi sivyo.
Si kwa adabu.
Hospitali hii ya Micheweni na yenyewe ina hadhi, inatakiwa iwe na hadhi kama ya Wete, kama ya Chake, kama ya Mkoani.
Tunajua
Tuleteeni wafanyakazi, hamisheni huko Wete mtuletee huku.
mbona Wete pia wanatoka wanakuja huku, tumewaleta kutoka
Ehe, kwa mfano washahama wangapi?
Wete wa hapa Micheweni kwenda Wete
Nyongeza ya wafanyakazi, uniambie kwamba pengine tulikuwa na wafanyakazi hawa tukaongeza hawa kutoka Wete. Maana kila nikisikia nasikia uhamisho, uhamisho, uhamisho.
na wapya wanakuja pia, si Dr. Zuberi wanakuja
Nafikiria kwamba hili swala sote tunalifahamu kwa sababu ni juzi tu Mheshimiwa kalirejea tena baada ya awamu ya saba hili swala halikutekelezwa. Lakini kwenye ilani pia humu imeelezwa ibara ya 184 kifungu kidogo cha F kimeeleza hapa kuimarisha hospitali za vitongoji na Micheweni Pemba kufikia ngazi ya hospitali ya wilaya sambamba na kuimarisha huduma katika hospitali ya wilaya Makunduchi. Ina maana hizi zote ambazo zilikuwa ni cottage, lengo lake ni kupandishwa hadhi. Katika kupandishwa hadhi, moja ni kuimarisha na kukarabati majengo ambayo majengo yawe ya kisasa, yawe yanatazamika, lakini na mazingira yake yanakuwa mazuri. Lakini jengine zaidi kwamba wale madaktari ambao tunasema kwamba ni wafano wawepo katika maeneo husika. Kwa hiyo katika hili juzi tulifanya kazi ya ziada ambapo tulimwandikia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kupitia Wizara ya Afya mahitaji ya hospitali ya wilaya ya Micheweni pamoja na wilaya ya Wete ili ionekane haja ya kufanua wigo wa kuiwezesha hospitali hii kuwa katika hali ya wilaya. Lakini jengine zaidi tukasema kwamba kila kile ambacho kinastahiki kiwepo basi kiwepo, ikiwemo masuala ya ultrasound, masuala ya x-ray, yani zile huduma zote ambazo ni za msingi basi ziwepo. Kwenye hili ndio linalosimamiwa ili kuona kwamba ndani ya kipindi kifupi inaboresha kuona kwamba hali inafikia kama ilani ilivyosema. Lakini katika hili niseme tu kwamba tumesimamia kuhakikisha haya ninayoyaeleza na niliyoyaeleza kwa 95% nimeshiriki kamilifu kama msimamizi wa serikali ya mkoa katika taasisi hizi. Kwa hiyo naomba urizike na hilo kwanza kwa hatua ya awali, lakini yale majibu mengine basi mi naomba Siku ya majumuisho mdhamini aweze kuhojiwa, aweze kuleta majibu, kwa sababu nafikiria kwamba ndugu Zuberi hataweza kuyajibu yote kwa hapa.
Tena maswali madogo kadhaa, kwa vile ni mwakilishi wa afisa mdhamini. La kwanza, wizara yako ina mpango gani katika kuongeza majengo ndani ya hospitali ya Micheweni na kwa kipindi gani? La pili, agizo la makamu wa pili ulisema tayari watu wameanza kulipwa. Kutokana na agizo hilo umelipa watu au wafanyakazi wangapi? Lakini la tatu, tumekuwa tukitembelea mara kwa mara hospitali ya Micheweni kwa ajili ya kuangalia changamoto zinazokabili hospitali hii, kwa sababu moja ya jambo linalotuumiza ni namna ya kwa nini mpaka leo hospitali hii haijapanda hadhi na kuwa kama ilani ilivyoeleza. Lakini moja ya changamoto tulioambiwa siku za nyuma zilizopita ni kwamba vituo vilivyorejeshwa, Wizara ya Afya inaongeza mzigo kwa hospitali hii, hasa kwenye suala la kina mama na watoto, kwamba mlituambia tukitembelea wodi ya wazazi tutakwenda kujionea kwamba kilichopo vile vituo vidogo vidogo vilivyo katika mashehia, watu wengi hukimbilia hapa badala ya kupata huduma kule. Je, wizara ina mpango gani kuhakikisha kwamba vile vituo vinatumika na ili kupunguza mzigo katika hospitali hii ya wilaya? Asante.
Wamelipwa watu wangapi? Nafikiri Dr. Zuberi unayo idadi ya watu waliolipwa? Eti katibu. Ipo idadi kwa majina pia, hebu kama ipo tupatie.
Tupe idadi tu kwanza.
Kwa hiyo hiyo tutapata. Alafu chengine ilikuwa ni kupandisha hadhi kwa kutokana na ilani ya CCM. Hii kama nilishavyoelezea mwanzo, imo kwenye mikakati ya kupandisha hadhi. Hata tukiona kuna huduma ambazo mfano za maabara, huduma hizo za wazazi, huduma nyingi zimeboreshwa kutoka kuanzishwe kwa kutamkwe rasmi ya kuipandisha hadhi hospitali ya Micheweni. Ukitizama huduma za maabara, vipimo vingi, kuna watu wanatoka mkoani wanakuja kupima hapa Micheweni. Kuna vipimo tofauti, kwa sababu unaweza ukakosa kama kufanya chemistry analysis, unakosa mote, lakini unakuja kupata hapo. Hiyo ni jumla ya kupandisha hadhi. Kwa hiyo huduma za mkono kwa mkono, majengo pia yameboreshwa, lakini kuna mambo mengine yanakwaza kutokana na mgao wa fedha, mambo yanakuja kidogo kidogo, tuwe na subira. Alafu kuhusu kupunguza mzigo, tulisema ni kweli wazazi wameongezeka, lakini wameongezeka kutokana na huduma zilipokuwa bora, na humo kwenye vituo ambavyo vinaitwa PHCU plus ambavyo vinazalisha, mjue kama tulikuwa tuko kwenye ugatuzi, sasa hivi ndio kwanza wameleta kule, kunaboreshwa na inahamasishwa kila leo wamama wajifungue kwenye hospitali zilizoko za karibu, lakini wanakwenda kule siku nyingine kuna changamoto pia ya wafanyakazi. Mfanyakazi mmoja, pengine tutachukulia mfano maziwa ng'ombe, kuna mfanyakazi mmoja, huyo huyo anaona wagonjwa, huyo huyo anaona wamama, huyo huyo analipwa. Kwa hiyo ile pia inawafanya pengine wamama wenyewe waseme ah, bora twende huku kuliko kujifungulia pale, lakini hata hivyo wanakwenda, isipokuwa tu ule mzigo unawazidi wafanyakazi kwa sababu ni wachache.
Samahani daktari, nauliza mpango
Tushaomba, tumepeleka idadi ya wafanyakazi waliopo tunaohitaji na mapungufu ambayo yapo. Kwa hiyo tayari wizara ishaandika kwa kila kituo, kwa kila hospitali, vituo vyote vya afya, hospitali zote 5 imeandika yale mapungufu yake.
na
Kwa hiyo pakijazwa yale mapungufu, tunategemea kama hizi changamoto zitaondoka.
wafanyakazi wangapi ulioomba kwa ajili ya wilaya yetu ya Micheweni?
Kwa ghafla ghafla, labda ni peruzi, manake ninazo kwenye soft copy.
Okay, hawa wanatoka kwenye ultrasound.
Aondoka kwani nini?
Hapa ultrasound wanakuja.
Wote rejea hao. Tumesema wawe nje hao. Weka nje watu wote hao wewe.
Kwa kangele bado.
Lakini mzee Rama chake haionike.
Wala hamzuiliwi yani.
Yetu ya operation ya upasuaji. Kwa hiyo tuna vyumba viwili kwa ajili ya upasuaji. Hapa ndo mapokezi, lakini tuna vyumba ndani kwa ajili ya upasuaji ambacho kimoja ndo kinatumika, chengine hakitumiki kwa sasa. Labda nadhani tuende tu tunaona ili niwafahamisha vizuri. Huku kuna changamoto moja. Haya, sasa hii hapa ndio theater yenyewe. Humu ndio chumba cha upasuaji yenyewe.
Twendeni.
Twende.
Twendeni tumsonge.
Tuamua visumu.
Yeah. Sawa. Haya, hii ndio room yetu ya upasuaji. Tuna hii hapa mashine kama hii hapa ndio iliyoazimwa, anesthetic mashine kwa ajili ya anesthesia, kwa ajili ya usingizi.
Usingizi.
Kwa hiyo tuna kitanda kimoja kinatumia. Sasa kwa kawaida kwa vile tunatumia room moja hii, kwa tunaweka kitanda chingine hapa ikitokea za emergency, wakati huku operation inaendelea, hapa tunaweka screen, tunaweka kitanda chingine tunaendelea na huko kwa ile mashine ya pili ile ambayo iko hapa. Kwa hiyo tunategemea yani room hiyo kwa vile hatutumii sababu kuna dawa ni zimehifadhiwa, kwa sababu hatuna sehemu nzuri ya kuhifadhia dawa, hatuna ile choo yani ya kuhifadhia dawa. Kwa hiyo kwa usalama zaidi tumeamua kuviweka huko ndo ambao kuna storage nzuri, kuna AC ya kutosha. Kwa hiyo saa hivi sasa kuna changamoto kubwa ukosefu wa hiyo bohari ama store ya kuhifadhia dawa. Tunataka hicho chumba kitumike tuzitoe dawa, lakini ndio hatuna jinsi, hatuna sehemu nyingine ya kuziweka ambapo iko salama na condition ya kustore nzuri ni hiyo. Kwa hiyo naomba changamoto kubwa inayokabili hapa tukifuatilia ni huo ujengaji wa bohari, yani store kwa ajili ya dawa, ili tupate chumba hicho kutumia ile mashine nyingine iko huko na kitanda kingine huko, wagonjwa hawaingii wote wawili huko, mmoja huko mmoja huko.
Yeah. Kuna concentrator zile ambazo ndo mara nyingi tunatumia kama ni gesi.
Ndio.
Kwa hiyo zile hazina shida, alhamdulillah.
Kwa hiyo kuna shida ya gesi hapo.
Hakuna shida isipokuwa ile inatumia umeme.
Ndio.
Tuna ile mitungi ambayo ni cylinder. Zile ni tano, in case ikitokezea kwamba umeme umezima, tunachukua zile cylinder ambayo tunafanyia kazi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa hivi nyingine zishatumika ambao ni mitungi minne. Tulionao ni mtungi mmoja pale ambao in case of emergency na kwa hatutumii. Lakini kiufupi kuhusu gesi tuseme tuko vizuri.
Mko vizuri.
Yeah.
Hata upasuaji mko vizuri.
Alhamdulillah.
Najua na balozi ulikuja alikusifuni sana kwa balozi. Masuala yote ya kitaalamu
Tuona vitengo vingine alhamdulillah vinaingia, no, nataka nieleze, vinaingia asubuhi, mchana na usiku.
Nyie wawili hao.
Lakini sisi watu wa theater, watu wa usingizi ganzi ni wawili, wauguzi ni wawili, orderly ni wawili. Ukiacha madaktari ambao tuseme hatuwahesabu katika idara hii, wao wanakuja kama kuazima chumba na kupasua wale mainchaji.
ndio pesa
Kwa hiyo watu sita 24 hours muda wote. Kwa hiyo unakuta ukiumwa wewe waumwa daktari na mgonjwa anaumwa ufanye. Likitokezea harusi na mashaka, jua mambo yetu ya Kizanzibari saa nyingine. Ingawa kazi ni mwanzo, lakini kuna mambo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto.
Ili operate vizuri kwa wastani moyo wangapi?
Wauguzi kama ni wauguzi, roster isifanye shida, ni watu 6 mpaka 7. Watu wa usingizi kama wa usingizi, roster isifanye shida, ni watu 6 mpaka 7. Ili kuingia, huyu anaingia asubuhi, anakuja wa mchana, anakuja wa usiku. Vinginevyo tukitaka kwamba okay watatu au wanne hao tujibane, itakuwa tunajibana. Ndio ile inapokuja sasa kwamba jamani tunataka na muda wa ziada kwa sababu mimi nimeingia asubuhi, nimeingia
Ndio hiyo wastani. Ndio mkataje hiyo wastani.
Na siku iteleza tena
mchana, nimeingia na usiku.
mpaka mtu anachoka ndio.
Nasikia daktari, ndio mkataje hiyo wastani, maana sitaki hiyo.
Sema wastani watu watano. Inakusudia watu watano kwa kada tofauti hapo. Kada ya wauguzi tu wapatikane watano, hao watapanga roster kujibana.
kila kada
Na usingizi na ganzi hao watano.
na wahudumu.
Na wahudumu ambao ni orders tunawaita nao vile vile watano, wastani wa kila kada. Tena hili jengo litazunguka watu 15.
Kwa hiyo watu 15. Hiyo ndio
Wastani.
Wastani malipo tunasema wa muda wa ziada.
wastani.
Sawa? Huo kidogo ni changamoto. Sawa, kwa sababu huipati vile inavyostahiki. Mfano, kwa mara ya mwisho tumelipwa lini tuze?
Mwezi wa pili.
Mwezi wa pili 2000 na ngapi?
2021, lakini kuna deni la 2020 kama sikosei, mwaka mzima nyuma, lakini kwa vile na ukiacha miaka ya nyuma, lakini kule ilikuja taarifa kwamba tuna kato kule, jamani kuanzia 2020 kuja huku. Kwa 2020 ile mwaka mzima hatujalipwa, tukaja hii 2021 ni mwezi wa pili.
Kwa hiyo makisio yenu mnayodai ni kama mwaka mmoja na shilingi ngapi? Mwaka mmoja na
Mwaka mmoja na miezi 8 au miezi 10 kama sikosei.
Karibia
watajua nyoko. Mwaka mmoja na miezi 8.
Namba hiyo. Ile namba
Hata jana kidogo kuzungumza, hata jana niliitwa pale tukaenda fanya mahesabu ya madeni. Tuna kama milioni 25 tunadai.
Nyie.
Overtime na kodi na
Alafu na hivyo ikitokezea kwamba mwezi mmoja tumepewa on addition hiyo kwamba okay, pengine mimi ninaingia kwa ule muda wa ziada ninaingia kwa siku 15 mfano. Basi jamani, tuna pesa hazitoshi ili tutakulipa siku 5 siku ngapi? Kwa hiyo bado kile ambacho unakitaka pengine kwa siku zako 15 unachostahiki sivyo. Lakini tena haya tunaridhia, tunaenda zetu, shughuli zinakwenda, wanaumwa ndugu zetu, jamaa zetu, kuna siku na mimi nitaikuwa pale.
Unakwenda kwa mapatano.
Basi kama sijui imeelezwa, lakini hii theater imejengwa vyumba viwili. Sawa, shaeleza ikafikia hadi mpaka tukawa na mashine, ingawa imekwenda kusaidia watu mkoani si vibaya, lakini lengo lilikuwa ni kuongeza hapo. Kama ishaelezwa sigusi hiyo. Nyingine ni jiko mkuu, sijui umelitaja. Tuna jiko ambalo hilo jiko ni la kupikia vifaa. Tuna jiko kubwa na autoclave, jiko kubwa na dogo. Sawa, ili twende vizuri tulipata hili kubwa na dogo. Lakini sasa kubwa limeharibika. Kwa hiyo tunatumia dogo. Pengine ilikuwa nipike mipiko miwili nimalize kazi kwa kutumia kubwa. Lakini sasa nitapika mipiko zaidi ya
20.
Kwa sababu kama nguo mule nazitia 10, 10, 20 zishaisha, itabidi nitie nguo tatu tatu mara sita.
Manake lile mlopata wetu.
Lile.
Kwa mfano nikipika kwa jiko ile kubwa natakiwa nipike haya mawili. Kwa hiyo kwa dogo napika haya, napikia haya.
Kwa hiyo
Manake haya hayaingi.
Na bora tungeenda bwana, twende kule. Twende.
Niambiwa ni transformer. Transformer imekufa.
Transformer ya hichi au ya hilo jiko
Sema tumie pale. Humu ndani mna transformer ambayo inafanya kazi sasa, izungushe kwenye shughuli izungushe.
Kwa mujibu wa engineer wenu ya gharimu shilingi ngapi?
Mambo ya manunuzi kidogo utakuwa mtihani. Au katibu na chochote.
Katibu.
Tajia swali engineer.
Ingekuwa mimi na wewe basi, lakini serikali.
Sema tu
Lelo tundu.
Sasa na hii ni hatari, maana na hiyo Kigoma.
Alafu hiyo sasa hivi ndo tunatia nguo mbili mbili tu.